Na wapenzi watazamaji wa Omega Online TV, Gospel Without Borders, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Ongea na Mtumishi. Na mpo na mimi mtangazaji wenu Judith Mushi. Na hapa studio leo tumetembelewa na wageni kadhaa, watajitambulisha majina yao kabla ya kuendelea na kipindi chetu. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Wilness Legneson Lem.
Karibu.
Asante.
Karibu kaka, jitambulishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina langu naitwa Isaka Simon Siembe. Pia ni mwinjilisti na mwalimu wa neno la Mungu. Kwa wito ambao nimeitiwa, sijasomea, lakini kwa wito ambao nimeitiwa ni mwinjilisti na ni mwalimu pia. Lakini pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Amen.
Amen. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Paulina Ayubu Mandia. Nimeokoka na mpenda Yesu. Barikiwe.
Karibuni sana. Na watazamaji wetu, hawa ndio wageni wetu waliotutembelea hapa studio, na leo katika kipindi chetu cha Ongea na Mtumishi tutakuwa na mada inayosema, je, mahusiano ni chanzo cha kuvunja hatima kwa vijana? Hiyo ndio mada yetu ya siku ya leo. Karibu sana tujadili pamoja. Wageni wangu, nina mada yetu ya mezani siku ya leo inasema, je, mahusiano ni chanzo cha kuvunja hatima kwa vijana? Karibuni.
Amen. Naomba uanze dada.
Dada umepewa kipaumbele, karibu sana.
Okay. Mahusiano inaweza kuwa chanzo cha kuharibu hatima ya vijana wengi kwa sababu kadri maisha yanavyoenda na ambavyo tunaona ulimwengu unakuwa na teknolojia inavyokuwa kubwa, tunaona matukio kila siku ya vijana kupata changamoto kutokana na mahusiano, vitu kuharibika, kuharibu maisha yao, hatima yao pia kuharibika. Hata kama mtu alikuwa na vision kubwa inapungua, hata utendaji wake wa kazi unakuwa mdogo, alikuwa anampenda Mungu anarudi nyuma. Hata vitu vingi tu katika familia pia vinasababishwa kutokana na mahusiano. Kwa hiyo naweza kusema ndio kwamba inaweza kuharibu hatima ya vijana wengi.
Kwanza kwa kumsaidia mtazamaji wetu na msikilizaji wetu kwamba kwanza tujue nini maana ya hatima kabla ya kujadili mahusiano, chanzo chake cha kuvunja hatima, tujue maana ya hatima kwanza. Maana ya hatima.
Okay. Naweza kusema hatima ni kama mwelekeo fulani ambao umezaliwa, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako au jambo unatakiwa ulifikie sehemu, ndio hatima. Au kama unavyoona mbio wanasema kwamba unatakiwa ukimbie ufikie sehemu fulani ndio tutakupa medo au kitu fulani. Kwa ile hatima ya mtu kuzaliwa, labda anatakiwa kufanya jambo fulani au awe kiongozi mkubwa, awe na kampuni kubwa, ile ndio hatima ya kitu ambacho alitakiwa kufanya mpaka mwisho wa safari yake hapa duniani. Kwa hiyo hiyo ni hatima kwa mimi ninavyofahamu.
Kaka hapo wewe unaelewa nini maana ya hatima?
Amen. Hatima ni mwisho, kwa mimi kwa uelewa wangu ni mwisho wa jambo. Mfano, kuna mithali ambazo wanazungumzaga sana, wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Lakini hatima ya mtu huwaga mara nyingi inalenga maono yale mtu aliyonayo. Kwa mfano, Biblia inasema katika Mithali mlango wa 29 mstari wa 18 pale inazungumza, inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake mtu usipokuwa na maono au usipojiwekea maono kwamba mwisho wako utakuwaje, huwezi ukajizuia. Utajikuta unafanya vitu ambavyo havina msingi kwenye maisha yako. Na ndio maana wengi wameshindwa kufikia hatima zao kwa sababu ya kukosa maono. Kwa hiyo maono, ukiwa na maono utajizuia. Kwa mfano, mtu ambaye anaweza kawa hajizuii katika kufikia hatima yake, mara nyingi utamkuta yuko anakunywa pombe, analewa, akipata fedha anashindwa kuzimanage hizo fedha zake, anatumia kwenye vitu vingine vya anasa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo hatima yake lazima iwe ni mbaya kutokana na kwamba amekosa maono, ameshindwa kujizuia. Lakini laiti angekuwa na maono, ingeweza kumsaidia akajizuia na akafanya kitu kikubwa ambacho kingeweza kumpelekea hatima yake ikawa nzuri kuliko ile aliyokuwa nayo mwanzo.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hatima, tunaweza kusema kwamba hatima ni maono, au ni tuseme ni maono yaliyokuwa mbele yako unatakiwa kuyafikia, si ndio hivyo?
Hiyo ndio maana ya hatima.
Okay.
Okay, asante. Kaka hapo, maana ya hatima kwa upande wako, kwa uelewa wako, kwa kifupi zaidi.
Hatima. Tukiangalia kwenye kitabu cha Biblia, hatima Tumwangalia Adam na Hawa. Hawa aliweza kuharibu hatima ya Adam kwa sababu Mungu alishamwambia Adam, ukila tunda lile la mti ule utakufa. Lakini Hawa akalichukua akampelekea, mwisho wa siku wakatolewa kwenye bustani. Kwa hiyo hatima ni kitu cha mbeleni, yaani cha mtu cha mbeleni ambacho kinaweza kutokea, aidha kinaweza kukaribiwa na mtu au kitu. Asante.
Naam, natumaini watazamaji wangu mtakuwa mmeelewa maana ya neno hatima kabla ya kuendelea na mada yetu. Na sasa turudi kwenye mada yetu. Mada yetu inasema, je, mahusiano ni chanzo cha kuvunja hatima kwa vijana? Tuanzie hapo. Karibu.
Amen. Nashukuru kwa swali. Swali ni zuri sana, na ili swali ni kiukweli ni swali ambalo ni pana sana. Hili swali naweza nikasema ndiyo mahusiano yanaweza kawa ndiyo chanzo cha kuua au kuvunja hatima ya mtu, lakini pia naweza nikasema mahusiano sio chanzo cha kuvunja hatima ya mtu. Niweke msimamo wangu katika kwanza kuidadavua nini maana ya mahusiano. Kwa ufahamu wangu na upeo wangu, mahusiano ni maelewano au ni mawasiliano au ni makubaliano au ni mapatano ya pande mbili. Tunapozungumzia habari ya mahusiano, mfano mimi na wewe, inawezekana ikawa ni kwenye biashara, inawezekana ikawa ni kwenye kazi, au ikawa ni sehemu mbalimbali. Tunakuwa na ile kitu tunaitwa mahusiano. Bila kuwa na maelewano au bila kuwa na makubaliano baina yetu sisi wawili, hayo hayaitwi mahusiano, bali itaitwa uhasama na uadui. Lakini kitabu cha Amosi mlango wa 3 mstari ule wa 3 anasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Yaani mahusiano hamwezi mkaunda mahusiano ya watu wawili pasipo kupatana. Inatakiwa kwanza upatane, ndipo mnaanza kutengeneza mahusiano. Mnaweza mkaanzia kwenye urafiki hivyo hivyo kidogo kidogo, mwisho wa siku unaingia kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano ni kitu ambacho ni hatua moja kabla ya ndoa. Kwa hiyo yanaharibu hatima ya mtu kutokana kwanza na jinsi mtu anavyoingia kwenye mahusiano. Kuna mwingine unaweza ukawa unaingia kwenye mahusiano ukawa umri haujakuruhusu kuingia kwenye mahusiano, lakini unaingia kwenye mahusiano. Mfano, nitolee mfano kwa wanafunzi. Mtu unakuwa mwanafunzi unasoma either sekondari ama chuo. Ukiwa unasoma ukiingia kwenye mahusiano, manake pale bado haujaanza, haujawa na ile akili ya kwako mwenyewe ya kuweza kujitegemea. Ukiingia kwenye mahusiano unaweza ukaharibu hatima yako kwa sababu ya kutokuwa na nini, na tunasema kuto kuzingatia ule muda sahihi wa wewe kuingia katika mahusiano. Mwanafunzi unahudumiwa na wazazi. Mwanafunzi unategemea vitu kwa wazazi na unaingia kwenye mahusiano ambayo unajua kabisa hauna kitu chochote ambacho kinaweza kukuingizia kipato kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoingia kwenye mahusiano alafu haujui ni nini ambacho unaenda kukutana nacho, mwisho wa siku lazima uharibu hatima yako. Mfano kama ni kwa wasichana, ukiwa chuo, ukiwa sekondari, wengi wameharibiwa hatima zao kwa sababu ya hayo mahusiano. Wameingia kwenye mahusiano bila wao kujielewa kwamba tunafanya nini. Lakini hayo mahusiano pia yamewapelekea, yani yamekuwa ni kama mahusiano ya kingono. Mwisho wa siku yameharibu hatima zao, wengine wamepewa ujauzito kabla ya wakati wao. Kwa hiyo wamevuruga ile nini, ile destiny yao ambayo walikuwa wametarajia ili wawe baadaye. Kuna wengine baadaye walipoingia wakapata mimba, wakafukuzwa shule. Kuna wengine walipoingia wakashtakiwa. Kuna wengine wakapelekwa hadi mahakamani kwa sababu ya huenda kwa sababu ya mahusiano yao yakajulikana kwa wazi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya mahusiano, inatakiwa kwanza uangalie muda gani ambao unapaswa wewe kuingia katika mahusiano.